Vile imekuja mashinani, hakuna mtu amelockiwa out.
So we know we are optimistic and also waiting to have the Lukenya Marathon, and that will be the second edition. So today, Lukenya University hosted a mini race, and that mini race is just in preparation for the second edition of that marathon. And out of it, they've been able to say 10 million trees will be planted in the next 10 years. They will try as much as possible to make sure that they plant a million trees every single year. But in regard to preparations, they're saying they're set, ready, and we're just waiting for the day for people to be able to race.
Nitarejea mazoezini tangu kesho ili niweze kupunguza ule muda nilitumia leo.
Unajua kabisa, lakini sisi kama na Lukenya tumezoea na tumeipenda. Kwa hivyo venye tumekimbia ni vile tumezoea.
Kwa hivyo wakati huu tumeleta hali ya juu ya utaalamu. Tutakuwa na vijidude vya kuonyesha kwamba mtu amekimbia hatua yote ya mbio. Kwa hivyo hakutakuwa na udanganyifu wote. Maanake mara nyingi kunapohusika hela, watu huja na mbinu tofauti tofauti.
Tumejiandaa vilivyo, maana hii tunafanya leo ni mujarab kujiangalia hiyo wiki inayokuja itakuwaje, na tumeona kwamba tumeweza. Kwa kawaida mashimo hapa na pale hayakosekani na hayo tutayaziba, ndio maana tumeweka hii shughuli ya leo. Kwa hivyo tuko tayari.
And we started with a small idea of planting 1 million trees, but over time the idea has grown, and now we are thinking of 10 million trees in 10 years, meaning that we'll be required to plant 1 million trees every year. And it's not a small requirement, I know. We shall be able to organize ourselves as an institution, and we see how best we can be able to achieve that main objective of planting 1 million trees in every year.
So the next couple of minutes, I think 20 minutes or